Ulikuwa upande wa Simba ama?
Yeah.
Ukasemaje kwamba Simba amecheza mechi za kirafiki dhidi ya Kipanga, dhidi ya Cosmopolitan, dhidi ya Ngome. Sasa wanaenda kucheza na Power Dynamo ambao pia wao ligi ilikuwa inaendelea na walicheza mchezo wao juzi wakashinda goli 2-1 kama unafahamu.
Yeah.
Unadhani imewajengea uwezo, intensity wachezaji kuelekea mechi yao dhidi ya Power Dynamo?
Cha kwanza mechi ya kirafiki nasema kucheza na Kipanga, kucheza na hao wengine ni kuweza kutafuta muunganiko ambao utakuwa thabiti zaidi kwa Robertinho. Kwa sababu gani? Tunaamini Robertinho amemaliza msimu akiwa na Simba. Lakini pia hivyo alikadhalika wachezaji wengi sana ambao kwenye kikosi cha kwanza kwa Simba unakuja kumkuta Rondoka ni Joshi Onyango. Asilimia kubwa wote wapo. Lakini ni kitu gani ambacho kinawachagiza watu wanalalamika? Mbona position, yani kupei mpira katikati tofautisha na vile ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia.
Ndio.
Iko hivi. Hawa watu wakienda katika uwanja wa mazoezi, mwalimu lazima awagawe. Ushanielewa? Kwa hiyo mwalimu kuwagawa, anaanza kutengeneza combination mazoezini.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao pia unaona wana quality kubwa, wana ubora mkubwa, wanahitajika waingie.
Ndio.
Kwa hiyo kule kugawa sasa kile kikosi kinapelekea muunganiko wa wale wachezaji walioingia kutokuwa sawa.
Ndio.
Sasa na ndio maana unakuja kuiona mechi ambazo Simba zimeonekana dhidi ya Power Dynamo amecheza tofauti, dhidi ya Singida amecheza tofauti, dhidi ya Yanga amecheza tofauti, dhidi ya Mtibwa pamoja na Dodoma Jiji. Ushaona?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa ni jinsi gani tunaenda kuangalia sasa hizi mechi za kirafiki imenufaisha wapi Simba? Je, combination imepatikana? Kwa sababu kuna wachezaji ambao unakuja kumuona mfano Luis Jose Miquissone, kilo ziliongezeka, lakini ukimwangalia sasa hivi na wale ambao wamefuatilizia Simba hapo unamwona kilo zake zimepungua, lakini performance yake unaona ni mchezaji ambaye anairudisha performance yake.
Ndio.
Obini Kamo ambaye alikuwa majeruhi, lakini baada ya kurudi katika uwanja wa mazoezi unaona kabisa ni mchezaji mwenye kitu. Sasa mimi nimewagusia hao kwa sababu Simba iliyopita ilikopo ina wachezaji wengi, wachezaji mpira kuliko wachezaji wapambanaji. Katika mpira ukipata wachezaji wapambanaji watatu au wanne na kuna wachezaji mpira wachache ambao wawili, kuna kitu ambacho utakipata. Wachezaji wapambanaji upande wa Simba ulikuwa kuna mkuta Mzamiru Yasini, Sergio Kanuti. Clatous Chota Chama ni mchezaji mpira, si mpambanaji. Kwa maana gani? Individual zake skills na ubora wake ameshaonyesha. Lakini katika mapambano ambayo Chama anatakiwa kuwania mpira, Chama umuoni humo. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda mwingine sasa katika timu itazidiwa katika upande huo hapo. Unakuja kukuta Saido Ntibazonkiza age yake imekwenda mara kwa mara kwenye migongano humpati. Leo kuna Obini Kamo ambaye kutoka ASEC Mimosas tunaangalia kabisa eneo la winga analocheza Obini Kamo ni mtu ambaye ana kariba ya Kibu Dennis ambao watu hawajamfuatizia nani? Obini Kamo. Ana uwezo wa kupeleka mashambulizi, lakini ana uwezo wa kuja kufanyaje? Kuyazuia mashambulizi. Ushanielewa? Lakini leo na Kibu Dennis ambaye huyu Kibu Dennis tumemuona katika makocha ambao wawili watatu tofauti au wanne. Tumemwona Kibu Dennis dhidi ya Darosa ambaye kilimpelekea Darosa kuondoka kwa sababu ndio anamsajili yeye. Tukaja kumuona Kibu Dennis dhidi wa Franco Maritini Pablo, tukaja kumuona Kibu Dennis wa Mgunda, tukaja kumuona Kibu Dennis wa Robertinho. Ushaelewa? Kibu Dennis wa Franco Maritini Pablo alitengenezwa kuwa kama ndo top scorer wa timu na alimaliza hivyo, lakini mapambano yake tulikopo tunayaona. Lakini Kibu Dennis wa Mgunda, baadhi ya watu wakasema bwana huyu hatufai, lakini Robertinho kuja kumwangalia na jicho lake akaona ni mchezaji ambaye anapaswa kuwa kwenye kikosi. Ushaona? Leo ni mchezaji ambaye uwepo wake uwanjani unatoa taswira kubwa sana katika mpira. Beki yoyote ambaye anacheza na Kibu Dennis katika mpira sasa, yani hii katika mpira watu ambao hata wamepita kidogo kwa makocha, ukikutana na mchezaji ambaye mwenye kariba ya Kibu Dennis, individual zake skills si kubwa, lakini anapokuwa na mpira ile tushindane, migongano yake Unakuja kuona Kibu Denis ni msumbufu zaidi Yaani unamchukulia labda Bernard Morrison individual skills amemzidi sana Kibu Denis.
kuliko mchezaji yoyote.
Lakini ukimweka Kibu Denis hapa na Bernard Morrison kwenye mapambano, utaenda kumchukua Kibu Denis kuliko nani? Kuliko Bernard Morrison.
Bernard.
Kwa nini nimezungumza hivyo? Simba na Yanga walikutana, winga akacheza Bernard Morrison, winga akacheza Kibwana Shomari. Lakini Bernard Morrison hakuweza kumchallenge chochote Kibwana Shomari. Ushaona? Wakiwa wanabadilishana hapo, lakini baada ya kuingia Kibu Denis, ule ubishi sasa wanani wa Kibwana Shomari na ukaja kuonekana kabisa ni bato ambayo watu walipaswa kuiona kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, ikapelekea wale watu wote wawili kuumia. Kwa hiyo katika mpira kuna vitu hivi ambavyo vinahitajika. Ushaona? Sasa nimemgusa Aubin Kramo anavyopeleka mashambulizi na anavyokuja kukaba. Lakini ukimwangalia Luis Jose Miquissone,
Sasa Aubin Kramo huyo umemtaja ameumia.
ya ameumia.
Kaumia umia, yani kaumia kaumia tena.
Katika mpira hivi vitu vinatokea. Yaani katika mpira hivi vitu, majeraha kwa mchezaji inatokea, na inatokea pia kutokana na upambanaji wako.
Lakini kwa nini wachezaji hawa wazuri wanakuja? Mfano Aubin Kramo akiwa pale ASEC ilikuwa ni regular starter kwenye kikosi chao mpaka akawa kwenye kategori ya tuzo ya mchezaji bora wa CAF msimu uliopita na kina Fiston Mayele. Panga pangua pale ASEC Mimosas. Amekuja hapa mechi ya Ngawa kucheza, ameumia hakucheza, lakini pia amekuja amecheza cheza mechi yake, amefunga juzi dhidi ya wale Ngome dakika 42, mwamba anatoka analia, ameondoka. Wachezaji wazuri sana wanaumia, wanaondoka. Hii nature wachezaji kuumia Simba sasa hivi, kila mchezaji mzuri akija anaondoka, kama Peter Banda future ile wameondoka. Unadhani inasababishwa na mchezaji mwenyewe, mazingira, hali ya hewa, au kuna kitu kingine ambacho kinahusika kwenye masuala mazima ya fitness?
Kwa Peter Banda nitazungumzia fitness ya kocha wa fitness ambaye niseme kocha wa viungo hakuwa timamu. Lakini ukimwangalia kwa wachezaji sasa hivi waliozalisha majeruhi, kwa upande wangu mimi kwa msimu huu ambao umeanza, utamtaja Aubin Kramo, utamtaja Inonga Baka. Ushaona? Kwa hiyo sasa ile ya majeruhi kuongezeka imepungua, tofautisha na msimu ulioisha. Ushaona? Kwa hiyo kwanza tunataka sasa kuangalia muendelezo wa huyu kocha itakuwaje. Ushaona? Wachezaji watarecover na watakuwa timamu kwa muda sahihi. Ushaona? Lakini kwa Aubin Kramo ni mapambano yake naona, na pia kuitafuta namba. Unajua namba huwezi kuipata katika mechi. Namba unaanza kuipata mazoezini. Yaani hii natoa mifano. Yaani mchezo husika unaofuata unaanza kwanza, unaanza kupambana mazoezini.
Ndio.
Kisha ukishamuonesha mwalimu kwenye mpango wake thabiti atakwenda nao, ambao tayari anauandaa ule mpango wa kwenda kuwavaa Power Dynamo ama kuwavaa El Merreikh ya Sudan. Wewe kile kitu utachokionyesha mwalimu ndo ataenda nacho, ataondoka na wewe kwenye mchezo husika.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Sasa kama kwenye mchezo husika hukuonyesha, kwenye mazoezi hukuonyesha, usitarajie utapata namba kwenye mchezo husika.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Hichi ni kitu kidogo ambacho pia cha kukiangalia. Sasa Aubin Kramo mapambano yake pia ilikuwa inampelekea kuumia, lakini by the way jinsi wanavyocheza kule